Kwingineko, mtazamaji, mtetezi wa haki za kibinadamu kutoka Kilgoris, Transmara Mashariki, Johanna Kamilan amekanusha madai ya kutamka maneno ya uchochezi yaliyosababisha vita kuzuka eneo hilo. Akizungumza baada ya kuhojiwa na Tume ya Uwiano wa Kitaifa NCIC, Kamilan anasema kwamba alinukuliwa visivyo. Vita hivyo vilisababisha mauaji ya watu 8 huku nyumba kadhaa zikiteketezwa ikiwemo gari la polisi huko Transmara. Uchunguzi zaidi unaendelea kuhusu machafuko hayo.
Na mimi nataka niambie wananchi kuanzia leo, jamii zote kwa Kenya hii, umuhimu ni kuishi kwa umoja, kwa upendo, kwa kazi ambayo unaweza omba mwingine sukari, chumvi na kusaidiana zaidi kuliko ambaye hata mahali sitakusaidia, sababu nasaidia jirani yangu na wewe usaidike na jirani yako na usaidie jirani zenu. Mimi kwa siku ya leo nataka nipongeze watu ya NCIC pamoja na DCI Transmara South, OCPD Transmara South. Nilipata barua, nimewasili, nimezungumza, kumbe ni kutuelewa tu.